Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Leo tuko katika ziara tukifuatana mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama pamoja na wataalamu wa halmashauri chini ya mkurugenzi kuitembelea hospitali ya wilaya hapa Nyakanongo, hospitali ya wilaya ya Karagwe. Na tumetembelea majengo matatu, kwanza ya jengo la upasuaji, lakini na wodi mbili zinazotayarishwa kwa ajili ya kuhudumia wananchi watakaofanyiwa operation. Lakini pia tumetembelea sehemu ya kuhifadhia maiti mochwari, lakini pia tumeishia na jengo hili la ICU, ambapo hii yote ni juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kwa kipindi kifupi hiki tumeweza kupata hizo pesa nyingi na kazi iko kwenye hatua ya mwisho ya ukamilishaji wa majengo haya. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote ambao wanatusaidia sana katika kuhakikisha huduma za afya hapa Karagwe zinafanyika kwa kiwango kinachostahili. Na hospitali hii itasaidia sana kwa sababu kule ngazi za msingi tunazo zahanati zaidi ya 30 na kitu, tunavyo vituo vya afya karibu vitatu ukiweka na vya binafsi. Kwa hiyo hii hospitali ya wilaya itatumika kama referral kwa maana ya wagonjwa wanaokuwa wamezidiwa wanaletwa hapa, lakini pia wagonjwa ambao wanatoka maeneo ya jirani hapa watakuwa wanapata huduma eneo hili. Tumekwisha kwenda vizuri. Mheshimiwa Rais pia amesha onyesha jitihada za kuwasaidia wananchi kwa kuongeza watumishi. Sasa hivi tuna watumishi tayari 45 wako katika hospitali hii ya wilaya tayari na wanaendelea kuripoti watumishi wengine kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo hizi zote ni juhudi kama ilani ya CCM ya mwaka 2020 mpaka 25 inavyosema kwamba kutoa huduma kwa wananchi, huduma za afya kwa kiwango kinachostahili. Kwa hiyo hili yote tunapongeza sana, na sisi halmashauri ya Karagwe kwa upande wa madiwani, lakini pia management chini ya mkurugenzi na ofisi ya mkuu wa wilaya na kamati yake ya ulinzi na usalama, wote tunashirikiana kama kitu kimoja na tukishirikiana na wananchi kuhakikisha miradi yote inayoletwa hii tunailinda kwa nguvu zote na tunahakikisha inaleta tija kwa maendeleo ya wananchi wetu. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais.
Karagwe DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.